Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha kuna kuwepo na mpito ulio na amani. Kulingana na naibu mwenyekiti wa chama hicho Wambugu Gakinya, huo utakuwa urithi mkubwa utakaowachwa na uongozi wa Rais Kenyatta wa kuhakikisha kuna amani na mpangilio mwema wa kukabidhi mamlaka kwa serikali mpya itakayoundwa. Tupate taarifa hiyo.
Akizungumza mjini Embu katika mkutano na wanaowania nyadhifa tofauti katika kaunti hiyo, naibu mwenyekiti wa chama cha Peace Party and Democracy, kutokuwepo kwa mpito wa amani huenda kukawa tishio kubwa kwa mshikamano wa kijamii na hata kiuchumi.
His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Tunamwambia kwamba ile legacy ataachia wananchi wa Kenya kama chama cha PPD, ile legacy atatuachia sisi kama wana Kenya na kama wana PPD ni kutuachia a peaceful transition. Tunataka a peaceful transition na tutaki tusikie vita baada ya uchaguzi. Kwa hivyo na tunajua hiyo ndio ile legacy kubwa kabisa. Mambo ya mabarabara tumekubali, mambo ya shule tumekubali, lakini ile legacy kama chama cha PPD, maanake tunahimiza amani, tunahimiza mpendwa wetu rais, ni kwamba we have a peaceful transition, na hiyo ndio hiyo legacy kubwa sana ambayo Wakenya na sisi wana PPD tunangojea. Ya pili ni kwamba sisi kama chama cha amani tunasema kwamba watu wafuate mikakati ya sheria. Kama mtu ameshindwa uchaguzi, ndio tusilete maneno ya vita. Manake vita huanza wakati mtu ameshindwa, anaambia wenzake hatujashindwa. Hapo ndio vita huanzia. Sisi kama chama cha PPD tunahimiza kwamba tuna imani na IEBC na tunaambia wenzetu katika vyama zingine, kama IEBC haikukutangaza mshindi, wewe kubali.
Gakinya aliongeza kuwa chama cha PPD hakitakuwa na mgombea wa kiti cha urais katika uchaguzi unaokuja na kusema kuwa hawajaamua ni nani wa kumuunga mkono kati ya wagombea wa urais waliojitokeza. Kulingana na Daktari Frida Karani anayewania kiti cha useneta cha Embu, lengo kubwa ni kukijenga chama cha PPD ambacho kimekuwepo kwa muda wa miaka 3 tu. Hata hivyo, aliongeza kuwa chama cha PPD kiko tayari kufanya mazungumzo na vyama ambavyo viko na lengo sawia, kuhimiza amani na utawala ulio wa kidemokrasia.
Tusikuwe watu wa kutukanana, kupigana, kurushiana maneno, kudharauiana, maanake Embu is a democratic county, na hiyo ni haki ya kila mtu kikatiba. Kwa hivyo ninaomba tusikuwe na hiyo mambo ya kupigana huko nje. Sana sana wanarika, nyinyi ndio ambao mnatumika na inasemekana mnatumika na hamchaguani. Ninawahimiza kama mama yenyu, mimi nakaa na watoto pale university, najua wanarika vile ambavyo wanafanya. Ile silaha kubwa sana ya kupigana vita vya kidemokrasia na uweze kushinda ni kukuwa na kura yako. Hivyo mjitokeze mchukue kura ili muweze kuchagua.